Usikate tamaa, Mungu ana mpango na wewe. Wapendwa katika Bwana, leo nataka tuzungumze kuhusu jambo ambalo kila mmoja wetu amepitia kwa namna moja au nyingine: kukatishwa tamaa. Maisha yana changamoto nyingi: magonjwa, ukosefu wa kazi, umaskini, matatizo ya kifamilia, kusalitiwa, ndoto kusimama njiani, na mara nyingine tunafika mahali tunasema, sioni tena sababu ya kuendelea. Lakini leo nataka nikutie moyo, usikate tamaa, kwa sababu Mungu hajamaliza na wewe. Moja, Biblia inasema katika Yohana 16:33, katika dunia mnapata dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu hakutuficha kwamba dunia ina dhiki, lakini akaongeza nguvu, jipeni moyo. Dhiki haimaanishi mwisho, mara nyingi ndiyo daraja la kufika kwenye ushindi. Mbili, angalia mifano ya watu waliokata tamaa, lakini Mungu aliwainua. Yusufu alitupwa shimoni na ndugu zake, akauzwa utumwani, akafungwa gerezani bila kosa, lakini hatimaye akawa waziri mkuu wa Misri. Ayubu alipoteza kila kitu, watoto, mali, afya, lakini Mungu aliurejesha maradufu. Daudi alikimbia jangwani akifukuzwa na Sauli, lakini Mungu alimfanya mfalme. Moja, Mungu ana mpango na maisha yako. Yeremia 29:11 inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia nyinyi, mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Watu wanaweza kukuona huna thamani, lakini Mungu anaona picha kamili. Changamoto zako ni darasa, maumivu ni walimu, yanafundisha subra, imani na nguvu za ndani. Kama hakuna dhoruba, hakuna hadithi ya imani. Mungu ana uwezo wa kubadilisha hali ghafla. Waisraeli walikaa utumwani miaka 400, lakini siku moja tu Mungu akawatoa. Mwanadamu anaweza kusema umechelewa, lakini Mungu hafiki kuchelewa. Moja, shikilia neno la Mungu. Andika aya zinazokutia moyo, zisome kila siku. Mfano Isaya 40:31, Zaburi 23, Warumi 8:28. Mbili, omba bila kukoma. Maombi huleta amani hata kabla jibu halijaja. Tatu, usikae peke yako. Tafuta watu wa imani wakutie moyo. Shetani hupenda kututenga ili kutumaliza. Nne, kumbuka ushindi wa zamani. Kama Mungu alikuvusha tatizo fulani zamani, anaweza tena. Mfikiria mtu anayevuliwa kila kitu: kazi, marafiki, heshima. Anapofika chini kabisa, ndipo Mungu anamuinua na kumtumia kama ushuhuda wa wengine. Kuna msemo unasema, wakati mtu anakufikiria umeshindwa, ndipo Mungu anaanza kuandika ukurasa mpya. Hitimisho. Wapendwa, kukata tamaa si suluhisho. Kukata tamaa ni kuandika hitimisho ambacho Mungu halijaliandika. Kumbuka, maisha yako ni hadithi ya Mungu na bado hajamaliza kuandika sura ya mwisho. Hata kama sasa unaona giza, asubuhi inakuja. Hata kama machozi yanatiririka usiku, Biblia inasema furaha huja asubuhi. Leo nataka nikwambie, inuka tena, anza tena, omba tena, amini tena, kwa sababu Mungu bado yupo kazini. Mwisho wa safari yako si kukata tamaa, bali ni ushindi, na wewe utakuwa ushuhuda wa wengine. Mwisho,